Kijana wangu Otieno, kuna mambo mengi sana ya ufalme, ndio maana nimeshinda kukupa utawala wa ufalme moja kwa moja.
Kambi, nimepata mtoto wa kike.
Damu ya ukoo haikutakiwa kupotea na kwenda sehemu nyingine. Na wewe ili uwe mfalme ulitakiwa kuitoa kafara ambayo wewe umeshindwa kuitekeleza, kwa sababu wewe ulikuwa mtoto nje ya ndoa.
Niache, mnanipeleka wapi? Niache.
Twende. Twende.
Niacheni.
Twende.
Niache.
Tulia.
Niache.
Tulia. Tulia.
Niache.
Tulia. Tulia. Kaa chini.
Ni muda mrefu sana chifu amesumbuka kumpata binti kwa ajili ya kufanya naye tambiko la kumpata mfalme ajaye. Sasa baada ya mizimu ya himaya kukataa kizazi chote, sasa tunaenda kufanya tambiko. Prince anaenda kufanya mapenzi na huyu binti chini ya mti kwa ajili ya kufungua malango ya mizimu yetu. Sasa ni wakati wa kufanya tambiko letu, sawa?
Acha!
Nyie ni akina nani katika himaya yetu?
Nimesema acha. Usitaki kujua sisi ni wakina nani.
Mlinde Prince, mlinde binti. Goliath, chapu, fanya haraka. Shika hivi. Ondokeni na Prince pamoja na binti.
Zuia! Askari wangu, hakikishani mtu hatoki. Aidha tuondoke na chuki au tuondoke na damu zao. Sawa, princess.
Pisheni kama mnapenda uhai wenu, pisheni. Mr. Shao, safisha njia. Safisha njia. Goliath, ondoka na Prince haraka sana. Fungua, mchukue binti, ondoka naye sasa hivi haraka sana.
Hivyo.
Zuia!
Nenda kaangalia wale wengine wako wapi. Acha mimi nimalizane naye.
Sawa princess. Lakini usahau maneno ya Malkia.
Ni muda mrefu sana nilitamani kumwaga damu yenu. Sasa leo ni lazima nitimize ahadi yangu.
Nipishe. Niko tayari kutoa maisha yangu, sio kukupa huyu binti.
Sikupishi. Siwezi nikaacha damu ya himaya yetu ipotee kwenye mikono ya washenzi kama nyinyi.
Umekuja peke yako, wenzako wako wapi?
Prince, wale mabinti ni hatari sana, hivyo tumeshindwa kuwamudu.
Huu ni uzembe. Huu ni uzembe mkubwa sana. Haiwezekani mabinti wakatushinda sisi nguvu. Na kwa taarifa hizi hazitakiwa hata kufika kwa chifu kambi wa makambi. Ni uzembe mkubwa sana huu.
Prince, tunakuomba utusamehe, halitojirudia tena.
Kwa taarifa hizi tuondokeni basi. Tuondoke. Umetokea wapi wewe? Eh? Yaani unaambiwa safisha njia, afu unapigwa na mabinti kizembe namna ile. Sikitisha sana vijana. Siamini.
Prince, tunaomba utusamehe Prince. Tunaomba utusamehe.
Huu ni uzembe. Pigwa kizembe sana. Umenivua heshima kwa mfalme. Na ila nayo kwetu sijui kama itaondoka leo. Tuondokeni basi. Tuondokeni.
Tanzi muntu wene wangu wotape nabi tanzi sile bino muntu wene onyenda bita siru kung'anda.
Umewaona?
Hapana princess. Princess, mbona kama huko sawa? Sijazoea kukuona hivyo.
Ah, achana na hayo. Hapa naanza tu, sijui wenzangu wako wapi. Si Chuki atakuwa kwenye hali gani?
Mimi naamini hakuna baya ambalo litawakuta. Ila lakini vipi yule kijana mmemalizana naye?
Tutaongea baadaye.
Sawa princess. Lakini naamini hujaenda kinyume na maneno ya Malkia.
Simba wangu ambaye huishindi na jambo, nategemea umeniletea taarifa nzuri ambazo kwa muda mrefu nimekuwa nazisubiri.
Mfalme, tumerudi lakini tumeshindwa kufanya tambiko.
Unasemaje? Shenzi kabisa. Habari gani mnaniambia saizi? Ha, wewe. Tangu nianze kuwa mfalme sijawahi kukutana na habari unazozipa saizi za udhalilishaji. Ndiyo maana hata mizimu ikubali kwamba hufai kuwa mtawala. Nipe majibu ya kazi niliyokutuma.
Na kwa taarifa hizi hazitakiwa hata kufika kwa chifu. Kambi wa makambi ni uzembe mkubwa sana huu.
Sawa, unaweza kaenda, lakini hakikisha unafanya hivi hivi ili wenzako wasikujue.